Na Wenje ameona kazi kubwa inayofanywa na Chama cha Mapinduzi, lakini sera nzuri zinazotekelezeka za Daktari Samia Suluhu Hassan. Na madiwani karibuni hapo kucheza, wagombea ubunge sogeni.
Kuna hii narrative, huu usemi unasemwa kwamba Chadema, chama changu cha zamani, wamezuiwa na serikali kwenda kushiriki uchaguzi. Huo ni uongo, ni uongo na mpuze kabisa. Mimi nimekuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema mpaka muda huu ninapojiuzulu hapa, na nimekuwa mjumbe wa kamati kuu senior toka mwaka 2010 mpaka leo. Sasa mimi, sasa wewe kenge akitoka huko ziwani anakuambia mamba anaumwa, wewe ni nani unabisha? Mimi nimetoka ziwani najua kenge anaumwa huko. Sasa wewe unabishaje? Sasa iko hivi. CCM hoye! Tarehe 20 mwaka huu Januari tulikuwa Dar es Salaam, tukafanya kitu kinaitwa baraza kuu ya chama. Baraza kuu ikatoa mapendekezo, tukapeleka kwenye mkutano mkuu wa chama. Wote tukakubaliana kwamba Chadema sisi hatushiriki uchaguzi. Sasa nani amekatalia kushiriki sisi? Ni sisi tulikunja, sisi tuliamua kuweka mpira kwa pani, tumeogopa tukaenda. Peoples, sikilizeni, tulishauriwa mpaka na wazee wa maana duniani. Mimi nimekutana na Raila Odinga, hata wakina Lissu walikutana naye, akawaambia duniani hapa tupeni case study yoyote. Wasomi tunaenda kwa literature review, tupeni case study yoyote Afrika, ni chama gani kiliwahi kususia uchaguzi alafu bado ika progress? Haipo, hakuna literature review ya hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi nimechoka kukunja ngumi na CCM oye! Na nimalizie kwa kusema kwamba yupo pasta moja, yupo mchungaji mmoja anaitwa Myles Munroe, nafikiri mnamkumbuka. Alisema kwamba kule kaburini kuna utajiri mkubwa mno. Utajiri mkubwa upo kaburini kwa sababu kuna talents, kuna watu wenye akili, watu wenye fikra, watu wenye maono, watu wenye ushauri, wote wamekufa pale, wengine with untapped potential. Mimi nikasema kabla sijafa, sitaki nife na potential nilizonazo, nije kwenye ligi kuu pale ambapo naweza nikatoa ushauri na pia ikasaidia kujenga nchi yetu. Sawa? Kwa miaka 15 nimekuwa kwenye siasa, nilikuwa nacheza hizi ligi za daraja la kwanza. Leo nimeamua kuja ligi kuu rasmi. Na washukuruni sana watu wa CCM kunipokea. CCM hoi!